Hawa ni wananchi wapenda mabadiliko wa jimbo la Kawe wakimsubiri muasisi na kiongozi wa sera za mabadiliko na ambaye ni mgombea urais kupitia UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa kuwasili katika eneo hili. Baada ya kuwasili na kuwakuta maelfu ya wananchi wakimsubiri, Mheshimiwa Lowassa anaanza kumwaga sera kwa kusema anaifahamu Tanzania vizuri na matatizo ya wananchi wakiwemo wa jiji la Dar es Salaam, na anachosubiri kutoka kwao ni kumpa ridhaa ya kuwaongoza ili waone Tanzania mpya ambayo haijawahi kutokea tangu uhuru.
Lakini leo nimekuja kuambia ndugu zangu, zimebaki siku 48 ukatae msongamano wa magari Dar es Salaam. Zimebaki siku 48 ukubali ajira ya vijana kwa wingi katika nchi yetu. Zimebaki siku 48 ukatae tatizo la maji hapa Dar es Salaam. Kwamba nayafahamu haya ndio matatizo ya Watanzania, nayafahamu haya ndio matatizo ya Wanakawe. CCM wamekaa madarakani zaidi ya miaka 50, hawajabadili chochote. Maneno mengi hapa na pale hayatusaidii. Naomba mfanye uamuzi mgumu wa kuifagilia mbali CCM. Niwaahidi nitafanya mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea, ambayo hayajawahi kutokea. Tutakwenda kwa spidi ya 120.
Aidha, Mheshimiwa Lowassa amesema akiwa rais atahakikisha kuwa wawekezaji na Watanzania wanashirikiana.
Serikali yangu ikiingia madarakani, hakuna mtu atakayeanza biashara hapa bila kuingia ubia na Mtanzania, hakuna. Njoo na hela zako karibu, lakini tunakwambia hii ni rasilimali Mwenyezi Mungu alituachia Watanzania. Unataka kujaribu kushirikiana na sisi, weka mpango hapo na mpango wa Mtanzania.
Ukafika wakati wa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe na baadhi ya wagombea akiwemo Mheshimiwa Halima Mdee ambao wamewataka Watanzania kupuuza njama za CCM vya kuwasakama viongozi wa UKAWA na Watanzania wengine wanaounga mkono sera ya mabadiliko.
Nawaambia tume ya uchaguzi, kama kuna watu wataleta machafuko nchi hii ni tume ya uchaguzi, kwa sababu ya kujaribu kuibeba CCM. CCM safari hii haibebeki. Tuna taarifa Chama cha Mapinduzi kinafanya mipango mingi, na mojawapo ya mpango haramu wanaofanya ni wa kujaribu kutumia baadhi ya watu kumchafua Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Sumaye na wale wote ambao wameondoka CCM wakaja katika mabadiliko. Napenda kuambia Watanzania, mpuuze kauli za hao wote wanaotumika sasa hivi kama mamluki. Watu wamefika bei sawa sawa.
Aliyewahi kuwa waziri mkuu Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye kwa sasa amejiunga na UKAWA amesema kuna kila dalili za kuonyesha kwamba kwa sasa wananchi wako tayari kwa mabadiliko na wanaoendelea kuwaponda wamekata tamaa.
Ujue hali ya CCM ni mbaya. Ujue hali ya CCM ni mbaya. Angalia mabango ya Magufuli. Inasema chagua Magufuli, haisemi tena chagua CCM. Kama na yeye anajua kwamba CCM haimpeleki popote, si angekuja tu UKAWA?
Kutoka Kawe jijini Dar es Salaam, Asraji Mvungi, ITV.